Leo Nyamaza.
Leo.
Shh. Sawa. Leo kuna mahali nimepita. Sasa venye nilipita nikapata commotion. Unajua mi napenda mshene. Mimi mi napenda udaku mbaya. Sasa venye niliona commotion, nikadecide wacha nisimame nione nini inaendelea. Inaweza kuwa ni pesa za wanasiasa zinagawa na niko tu hapo na mimi najitumatuma tu. Kwanza nimeona huko Jacaranda wamemwaga unga mbaya. Naambianga hakuna kitu ya bure kwa hii dunia. There is nothing that comes for free. Anyway, hiyo hata si story.
Auntie, sasa.
Maswali baadaye baba, ngoja. Sasa venye nimepita hapo nikaona commotion, mi lazima nitake kujua nini ina happen. Nikasimama. Apparently ni wamama wawili walikuwa wanapigana. Na hawa mama wawili walikuwa wanapigana sababu mama mmoja amepiga mtoto wa mama mwingine. Like sasa story ilikuwa ni huyu mtoto amezoea kucheza huko parking kwa magari na anakatazwa, alafu ni zile michezo rafu, mara anacheza ball, mara wanarushiana mawe, vitu kama hizo. Sasa huyu mama mwenye gari alikuwa anasema amezoea kuka, na si mtoto mdogo vile, ni mtoto kama wa 7 8 years hapo. So huyu mama wa gari anasema amezoea kukataza huyo mtoto asikii. Sasa alipata gari yake imescratchiwa, akapiga huyo mtoto. Sasa huyu mama mwenye huyu mtoto venye mtoto wake alimwambia amepigwa, naye akakuja akaanza kupigana na huyu mama mwingine. Na huyo wakipigana, sasa hiyo huyo mtoto ako hapo, watu wanajaribu kuwa separate. Huyu mama ako like, mimi usinipigie mtoto, kama mtoto amekukosea kuja uniambie, hata kama kukulipa tutakulipa. Sasa juu umempiga imetoka hivyo nini nini. And me I sat there and I thought about it. Hata mimi I don't support anyone beating anyone's kid. But sometimes kids can be very problematic. Sometimes kids can be very problematic. Like kuna vitu zingine watoto zenye wanafanyanga hawawezi control. Hata mi siwezi appreciate mtu akinichapia mtoto. Lakini kuna kitu yenye ukichapa mtoto nisikie umemchapa sababu ya nini, ninanyamaza. Unajua kuna makosa zingine watu hufanya inatakanga unairekebisha hapo hapo. Si mambo ya ngoja, sijui nini. Kuna kitu yenye mtoto akifanya inaneedingi kucorrectiwa hapo hapo. Alafu saa zingine unapata watoto ni kama watatu wamefanya makosa. Huwezi chapa mmoja uache wengine. So I was trying to like think about it from a parent's perspective. And also I'm trying to look at it from dunia perspective. Juu unajua dunia haina huruma. And sometimes we as parents, you need to understand that you'll not forever be there to protect your kid. So I was thinking about instead of preparing the world for your kid, because there is no way you can prepare the world for your kid. Yaani kuna venye tu dunia iko ruthless. No matter how protective you are, no matter how good of a parent you think you are, kuna tu vitu zingine kwa dunia it's out of your control, especially when they grow up and their wings fly away, yani waanze maisha yao na huko. So I was thinking, how about instead of trying to fight everyone because your child is ill-mannered, ama asikiangi, ama ako disrespectful, ama anatu. Juu kama mimi kusema ukweli, mi nikutane na mtoto aniite malaya, mi nitamlima kofi. Kuna vitu zingine yani nitangoja. Alafu sasa ujue mwenye alikuja kwanza ile kitu inafurahisha, huyo mama mwenye alikuja kupigana, yeye ndio alipigwa. Alafu sasa venye alipigwa akaenda kuita bwanake kwa nyumba. Venye alienda kuita bwanake kwa nyumba, huyu mwingine naye akaita bwanake. Lakini si unajua wanaume hawananga hizo. Wanaume walikamu wakaongea, wakaelewana na hiyo story ikaisha. But now huwezi, you can't keep fight. It's like, ni kama ukuwe na bwana mwenye ako unfaithful, mwenye ana cheat kila saa. Huwezi enda ukipiga madem kila saa. So huwezi tengeneza dunia juu ya mtoto wako. How about raising a child who is ready for the world instead of trying to make the world ready for your child, because that can never happen. If a baby needs to be corrected, correct them. If you know your child is pampered and ill-mannered, do something about it. Juu akifika huku nje akutane na mtoi amelelewa ghetto, atambui shit. Itakuwa yani ni mambo tu zingine mingi zenye. Anyway, mi sijui, my thoughts to the world. Unajua mimi I'm an overthinker. I take time to analyze things. So nimekaa hapa nikakumbuka hiyo story. Alafu sasa kama sasa hivi venye niko na huyu kijana wangu kwa nyumba. Sasa hii atoke hapa aende kucheza na huko nje apasue windscreen ya gari ya mwenyewe nisikie. Unajua mimi ile plot nilikuwa naishi before nihamie hapa nishaikosana na caretaker sana. Kama amenichapia watoi. Watoi wanacheza kwa stairs.
Anasema watoi wanapiga kelele na saa hiyo ni holiday, akafukuzanga watoto ploti mzima.
Auntie, supu iko na nini mingi, chumvi mingi.
Akafukuzanga watoto ploti mzima, alafu alikuwa anakimbiza na ile rungu ya Masai. Wazazi tukatoka tukajaa ngori, by the way tulijaa ngori vibaya sana. So as a parent I understand. But also mimi kama mtu mwenye nimefunzwa na dunia, pia ninahurumia mtoto mwenye ataletwa kwa dunia kama hajatayarishwa kuhandle dunia. Anyway, it is what it is. Kila mtu alee mtoto wake venye anataka, lakini ujue ukilea mtoto wako ovyo ovyo dunia itamulea.